Charles Thuiya here now. Mimi swali yenye niko nayo ni nini inaendelea na gari ya huyu mtu anaitwa Diana B?
Fungua hiyo. Fungua kitu. Nataka nikikupea gift unafungua. Fungua. Yes. Onyesha watu, onyesha watu.
Ah, la, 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 la. Ooh!
Ehe.
Auntie Mado kwenye jazi ya
Onyesha watu. Auntie Mado, sikia.
Oh, ehe.
Auntie Mado kwenye jezi ya mauzo.
Eh.
Okay?
Manu, the leading team.
Hii ni Auntie Mado.
Sasa tunapumzika tu. We are taking a break.
Okay? Auntie Mado mwenye Mado.
Uh-huh.
Lakini what is important?
Ati mwenye madovu.
Yes.
Diana B gari yake imefanya nini? Juu nimekuwa nikiona tu stories tukiendelea and I'm like, what's happening? Eh? Mara wase wanasema iko kwa yard, mara imeuzwa, wengine wanasema ni fake, wengine wanasema hiyo gari haikuwa ya ukweli, wengine wanasema ni Suzuki. We all remember hii gari akipewa na Bahati,
This is now the G-Wagon, you need to use your strength. Okay?
Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Oh wow. Okay. Oh. Thank you, baby. I don't know what to say, man.
Sit here. Sit. Let's go up and sit.
walisema iko worth 45 millions, but ni kama watu wameanza kudoubt hiyo kitu and they're like hii gari imeenda garage, oh, sijui imefade.
Hey buda, gari yetu ishapiganishwa dimanga already. Hey, mi nakwambia hii mambo ni ngori sana, unacheki buda. Kwani ilikuwa fifth hand ama rada ni gani? Hey, gari yetu hata haijamaliza 2 months, ishapiganishwa dimanga. Hey, usijali. Hii mambo ya social media ni ngori sana. Hey, ndo hii Brobos, sasa iko dimanga mbaya sana.
Mara kuna hii video hii gari ilikuwa inaonekana kama iko kwa yard, unajua wase wanasema maybe inaenda kufanyiwa repair or anything. So ukiangalia vizuri, sijui kama hii ni yard ama ni wapi ama inangoja kufanyiwa repair, because obviously tunaona hii ni hiyo gari hiyo ya Diana B na yenyewe kamefade. Anyway, hatujui hapo, hakuna mtu anajua, maybe Diana B anaweza ambia wase, but personally I don't know what's happening because it's been a while since nione Diana na hiyo gari na imefade. Jokes aside, yenyewe imefade, but inaweza kuwa hii gari, unajua hii gari niliona kama waliwekelea ile karatasi ile film huku juu, maybe inaweza kuwa ni kufade, paper itafade tu ama ikuwe ni rangi imeisha, nobody knows. But yenyewe hata ukiangalia huyu jamaa venye anajaribu kuonyeshana, yenyewe kamefade, but hatuwezi jua what's happening kama ni repair. That's what they are saying. So wanasema imefade sana sana sana, so hatujui kama ni ukweli ama what's happening with that vehicle, na maybe mtu anaweza kuwa anajua hii story, anaweza tu enlighten. And also I have a question. Kuna wase waliona hii gari Mombasa wakasema ni hiyo gari ya Diana B. You can see you Kenyans nyinyi sometimes mnapenda uchokozi sana, ati huu ni Diana B. And funny thing is walikuwa hadi wanamuita. Kusema ukweli nyinyi wa Kenya manze, nyinyi ni wachokozi, because hii vizuri mnaona ni gari ya Progas, but you are confusing it with Diana B seriously. Hiyo G-Wagon kweli, hii ni G-Wagon. Wakenya sometimes wachangeni mchezo. Anyway, haya tuendelee tu na video, because people are like hii gari ilipeanwa ni si ya ukweli. Hivyo ndivyo rumors zinaenda, na personally sijui niliona lini Diana na hiyo gari, and people are making fun of That vehicle. Kuna jamaa alikuwa anaongea hapa but he was speaking in Kijaka, so sikuwa naelewa.
Acha niwaambie, hii gari ndio hii leo nimeikuta kwa garage pale imekuja kufanyiwa refurbish. Pale hii gari inakuja kufanyiwa refurbish. Hii gari ni refurbish, hii gari si mbrandi. Unaona? Sasa niwaambie hii gari ni refurbish. Ako na kichele. Hii gari ni refurbish, oneni. Oneni, oneni, oneni. Inakuwa refurbish. Hii gari kwangi, mnaogopa hii gari for nothing. Mnaogopa hii gari for nothing. Sitawaambia ukweli. Hii gari akwe. Hii gari mnaogopa for nothing. Eh? Ah, luor ang'o? Gari ni maonge. Gari ni kaluor maonge. Maonge bwana. Ma Suzuki. Hii ni Suzuki hii. Chwada refurbish kwa jamaa. Ma refurbish bwana. It was collected kwa scrap ikakuja kapigwa refurbish.
Maybe mwenye anaweza elewa anaweza tuambia what he's saying. But somehow hiyo gari ni kama inaleta mambo mingi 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 mingi. Kuna msee bado alikuwa anasema ati kwani Diana alikuwa the fifth owner ama juu anasema imebeat, wengine wanasema ni salvage. Unaona jamaa anaandika seems like kifaa kimerudishwa kwa real owner. Don't die of pressure of these socialite celebs. Imerudishwa kwa mwenyewe. As you can see ati it's all a wrap up. Imeingia garage kutolewa wrapping probably. Walai Wakenya, Wakenya, Wakenya achageni mchezo. Wengine wanasema nini? So we don't know what's happening, but hiyo gari ni kama kuna vile ile gari ya pink sijui inaitagwa Brabus, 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 whatever. So in case you have any information, unajua sisi social media tunakuwa tumegojea any ka information katatokea, you can tell us tujue venye tutatuma ma online investigators watu waangalilie. Anyway, my name is Charles Thuiya. Thank you for watching.